Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, idha saqata al-ihtiram laysa hunaka da'i li ayi alaqa an tatim fala hubba bila ihtiram wala sadaqata bila ihtiram wala hatta qarabata bila ihtiram. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, idha saqata al-ihtiram laysa hunaka da'i li ayi alaqa an tatim fala hubba bila ihtiram wala sadaqata bila ihtiram wala hatta qarabata bila ihtiram. Na haya maneno kwamba hili jambo muhimu sana, inapoondoka, inapoanguka heshima baina ya watu, ihtiram, kuweka ihtiram baina nas. Kwa hivyo ishametoka kitu kikubwa. Moja katika njia ya kujenga khuluq za watu, husn khuluq, kuwekeana heshima. Naam, heshima karimu. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaeleza, al-atfu ala saghir wa ihtiramun kabir, kuonea huruma wadogo na kuwekea heshima na ihtiramu wakubwa. Laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Tirmidhi. Hayupo pamoja na sisi asiwarehemu wadogo na kuwekea heshima wakubwa na kuamrisha mema na kukataza maovu. Na idha sakata al-ihtiram, unavyosema Sheikh Sharawi, ikishaondoka ihtiram na heshima baina watu, laysa hunaka da'in li ayi alaqa an tatima, hakuna haja ya kuwepo mahusiano, relation yoyote kutimiza baina watu. Ikishaondoka ihtiram hakuna faida, haitakuwa na relation yoyote, alaka yoyote ikaongoka, hamna mapenzi. Fala hubba bila ihtiram, hakuna urafiki, wala sadaqata bila ihtiram, hakuna hata ujamaa na ukaribu, kila mmoja anakuwa mbali na wewe, wala hata qarabatan bila ihtiram. Haya yote yanaondoka. Ihtiram ni msingi, ni nguzo za kujenga alaka zote hizi, alaka za mapenzi na undugu na ukaribu na urafiki. Haya yote haya yanaondoka. Nduguyo mwenyewe kama hamna ihtiram, basi usitegemee jema kwake. Rafiki yako, watu unaofanya kazi nao, majirani, ikiondoka ihtiram khalas, imevunjika relation zote. Hakuna msingi mmoja katika msingi wa dini. Ya dinu khuluq. Ukiwacha mafunzo yote, nisba kabira, percentage kubwa ya thawabu zinakuja kwenye husnul khuluq, na ihtiramu moja katika nguzo za husnul khuluq. Kwa hivyo Sheikh Sharawi anatuonya umuhimu wa al-ihtiram, kuwekeana heshima na mapenzi na kumizi mwenzio na kumtukuza kwa kumwekea heshima yake kwa ile shakhsia yake na tabia zake na uwema wake. Hapa ndipo tunaona umuhimu wa ihtiram. Wallahu alam.